Sehemu safi ya pili, na hii ni baada ya kumaliza sehemu ya kwanza na kuleta maombi mengi sana. Tunafanya ili kuunganisha kuipata sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya pili ya kazi yetu bomba sana ambayo tulikuwa nayo katika sehemu ya kwanza. Wanasema Megan, ila sisi tuliamua tupe jina moja kama hususi zaidi, tukasema ni mdoli wa kifo na The Chosen One ndio naendelea kupa burudani hapa. Hebu tunge pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ya kwanza, na hii ni sehemu ya pili sasa. Ni kipindi ambapo bebe baada ya kufanyiwa majaribio akaonekana yuko sawa kabisa na ana uwezo wa kucontrol maisha ya binti ambaye hawezi akaishi maisha yake yoyote bila kuwa na mdoli. Lakini leo katika eneo la meza akiwa anaendelea kupata chakula, bibi alikuwa anaonekana bado ameshakuwa mtaalam zaidi na tayari amesha kuelewa ni nini binadamu anataka na binti ni nini anakitaka kwa wakati gani. Basi wasema wakati ulienda na nyakati zilisonga zaidi mpaka ilifika sehemu yani wawili hao wakawa wanacheza staili moja maarufu sana hapo, ikiwa imepita hapo nyuma kidogo, ni miongoni mwa staili ambazo zimetrendi sana. Basi kadri siku zinavyozidi kusonga mbele zaidi, maisha ya mabinti hawa wawili yazidi kuwa ni maisha ya upendo, furaha. Kumbuka ni urafiki kati ya mdoli na bibi ambaye ni binadamu. Lakini mama yake na Kandi alianza kutilia mashaka juu ya kiumbe ambacho amekitengeneza. Anasema sijajua ni nini ambacho kipo katika akili yake, lakini anaonekana na uwezo wa ajabu zaidi, kwani anaweza akafikiria vitu kwa haraka zaidi tofauti na vile ambavyo nilitegemea awali. Sijajua kiasi gani huyu kiumbe tumemtengeneza anaweza akawa na faida kwa upande wetu, lakini nimeanza kupata mashaka kwa sababu juu ya uwezo wake na IQ aliyokuwa nayo inatisha zaidi. Na pale pale roboti ambaye anafahamika kwa jina la Megan anaweza kuchangia juu ya kile ambacho kinaongelewa. Sasa wanajiuliza zaidi, na kwaje huyu robot amekuwa na uwezo mkubwa zaidi kiasi hiki? Basi moja kwa moja sina tudondosha nyumbani, ikiwa ni siku moja alfajiri na mapema, ndio binti alikuwa anacheza mchezo fulani hivi wa kuendaenda vipepeo, lakini kipepeo mmoja aliweza kusogea eneo ambalo alikuwepo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Megan. Sasa hebu tazama uwezo wa hiki kiumbe hapa. Aliweza kumskani wa kipepeo na kupata taarifa yake, lakini pia kuna ndege ilikuwa iko mbali zaidi, nayo pia aliweza kuiskani na kujua ndani kuna nini. Yaani sio kitu cha kawaida. Angalia distance ambayo ipo ndege na distance aliyopo mdoli. Nafikiri kuna kitu unakiona cha ajabu zaidi. Hasa bibi alikuwa anatafuta kipisi cha mpinde ambao alikuwa amepoteza, anajua amerusha umeenda sehemu gani. Megan aliweza kutambua hiki kitu ambacho kinatafutwa na binti kipo upande gani. Sasa Tala bin Tibu alikuwa anahitaji kwenda katika lile eneo na kwenda kuangalia hicho kitu ambacho bibi anakitafuta. Sasa alipofika katika ile eneo akiwa anahitaji sasa kuchukua kile kitu, aliweza kuvutwa na mbwa asiyejulikana ni mbwa nani. Huyo mbwa aliweza kumshambulia sana robot. Sasa zile kelele ziliweza kufika moja kwa moja mpaka ndani baada ya bibi tu kung'atwa, na mama aliweza kutoka Tala bin Tibu kuja kuangalia Ken ni nini ambacho kimempata. Ilikuwa ni lawama tu kwa jirani yake ambaye anaonekana amefuga mbwa na kusababisha majanga yote. Lakini Megan alimtazama kwa jicho la husda, yani la uchungu sana bibi, sijui ni nini ambacho anakifikiria kwa hali aliyokuwa nayo. Tutakwenda kujua mengi sana hapo mbele. Basi tunaambia siku ilipita, lakini Megan alionekana aliendelea kumtazama bibi kwa Tala bin Tibu. Na baadaye pia askari aliweza kufika kuchukua maelezo mbalimbali kutoka kwa mama juu ya kile ambacho kimetokea asubuhi, na hivyo Megan alikuwa akiwa amechili Tala bin Tibu akiangalia nini ambacho kinaendelea. Aliwaambia usiku huo bibi alikuwa ameshapumzika na Megan aliamua kwenda kufanya kitu kimoja cha ajabu zaidi. Sasa huyu mbwa alisikia kama kuna mtu anamuita katika eneo moja hivi, na Tala bin Tibu huyu mbwa baada ya kwenda kwenye lile eneo, asubuhi inayofuata ilikuwa inasikika tu tayari ni majonzi kwamba mbwa ameshapoteza maisha. Na yule mama alikuwa analalamika sana kwa sababu aliamini kila kitu ambacho kimetokea kimesababishwa na yule jirani yake tu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa amesababisha kile kitu. Lakini Megan alikuwa bado anaendelea kuonekana anatoa support kubwa sana katika hii familia, lakini kumbuka na kitu cha tofauti ndani ya akili yake ni kwamba huyo sio robot tena kawaida. Basi waambiwa siku ile Megan alikuwa anahitaji kwenda kumaliza mission yake moja maalum sana. Aliweza kumwaga yule bibie ambaye anamlinda na kwenda upande wa pili. Sasa leo bibi akiwa anarejea majira usiku sana katika nyumba yake, aliweza kukutana na mshangao mkubwa sana. Kwanza alikuta ni kama taa imewaka katika eneo moja hivi. Na baada ya kuingia Tala bin Tibu akuamini kile ambacho anakiona. Alikutana na Megan na Megan amwambia kwa wakati huu utalipa juu ya kile ambacho ulikuwa umetendea. Hakika huyu Megan alikuwa ni kiumbe wa hatari zaidi na mwenye ukatili wa hali ya juu. Hasa unaombea bibi aliweza kunyongwa tu kwa maji.
Lakini asubuhi ambayo inafuata, afande aliweza kufika katika ile eneo na kuweza kumwelezea huyu mama juu ya kile ambacho kimetokea kwa jirani yake. Hivyo askari amwambia ni lazima awe makini sana juu ya kile ambacho kinaendelea katika eneo hili, kwa sababu hatari ambayo inasababisha vitu hii inaonekana itoki mbali katika mazingira haya, hivyo lazima awe makini kwa kile ambacho anafanya. Na Megan alikuwa anakiona kile kitu. Sasa tunachana na story ya siku hiyo, tunaenda siku nyingine sasa. Leo ilikuwa ni sherehe ya watoto katika mji, na Megan alikuwa ametengwa sehemu kama mdoli, na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Kendi ambaye huwa analindwa sana na Megan aliingia katika poli moja hivi. Huku ndani ya poli alikutana na kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa na madharau sana na alimwambia binti aweze kushika kitu kile, lakini baadaye aliweza kummenya na kumfanya binti ajisikie maumivu zaidi. Kitendo kile wakati anafanya, Megan alikuwa anakisikilizia, yani anakiona kwa mbali zaidi. Hii ilimshangaza sana huyu kijana. Aliweza kumuuliza bibie, una uhusiano gani na hiki kiumbe? Bibie alisema ni robot, sio binadamu tu, lakini yupo kwa ajili yangu. Basi taratibu udogo janja aliamua kufuata ule mdoli na kutaka kufanya madharau ya zaidi. Alichokifanya kilikuwa ni kitu kimoja cha ajabu zaidi huyu mtoto, yaani kwamba aliweza kuchukua huo mdoli na kuhitaji kufanya kitu cha tofauti zaidi. Lakini bibi alijaribu kumzuia kwamba hicho ambacho unafanya kinaweza kuwa na hatari zaidi kwa upande wake, lakini bwana mdogo aliweza kuchukua mdoli na kwenda kuhitaji kwenda kuangamiza. Lakini utajua kitu kimoja cha ajabu zaidi hapo mbele. Basi waambia bwana mdogo baada ya kuweka mdoli chini, alianza kwanza kwa kupunguzia uzito wa mavazi ambayo alikuwa amevalishwa mdoli huo. Hivyo alikuwa anaongea maneno ya kejeli sana, akiendelea kushambulia, akaonyesha madharau mengi sana, lakini ghafla waambia kiliibuka kizaazaa. Megan aliweza kuibuka na aliweza kumfanya kitu kimoja kibaya sana huyu bwana mdogo. Kwanza alianza kwa kumnyofoa ilo sikio lake na kumpa onyo sana juu ya kile ambacho alikuwa anakifikiria. Na baadaye Megan alimwomba bwana mdogo tu ya kwamba anahitaji wacheze mchezo wa hide and seek, yani kombolela baba. Ehe, basi bwana mdogo akaona hii ni mbaya zaidi, hicho ambacho alikuwa anahitaji ni kuweza kuokoa maisha yake kutoka kwenye hii hatari. Lakini Megan alikuwa ni mwepesi zaidi ya kuwa anahitaji kutengeneza nafasi yoyote ya kumfanya bwana mdogo aweze kutoka salama katika ile pori. Yani kwamba bwana mdogo katika kukimbia kimbia, kwa bahati mbaya bwana mdogo aliweza kubingilika na kuingia katika eneo la barabara, na kwa bahati mbaya aliweza kugongwa na gari. Kile kitendo alikuwa anakishuhudia Megan. Sasa huyu ni mtu wa pili anaweza kupoteza maisha sasa, na vyote vinasababishwa na Megan. Lakini taratibu Megan alikuwa anaendelea kumskani yule bibie na kuangalia kama kuna kitu chochote atazungumza juu ya kile ambacho amekifanya. Ile hali iliweza kumshtua sana huyo mama, akahisi kuna kitu hakijakaa sawa zaidi. Moja kwa moja alienda kuangalia ndani ya memory ya kumbukumbu ya Megan kujua ni nini ambacho kipo katika ubongo wa huyo Megan. Hapa aliweza kuipata kumbukumbu ya nyuma kidogo, lakini mafaili mengine yote alipokuwa akijaribu kuangalia yalikuwa ni kama amefutwa. Na baadaye kuchukua muda Megan aliweza kuingia pale. Akamwambia kitu kimoja, nini ambacho unakifuatilia kwa wakati huu? Bibi akamwambia, wewe Megan, umefika katika hali hiyo? Akamwambia, nafikiri umekuwa na mashaka na mimi, mimi ni mtu poa tu, sina shida yoyote. Basi bibi alihitaji kucheza mchezo mmoja wa hatari zaidi. Alichofanya, alihitaji kwanza kumzima, aliweza kummute Megan, na baada ya hapo alihitaji kumbeba na kumrudisha maabara kwa sababu alishaona hiki kitu kinaweza kawa ni kizaazaa zaidi. Alimwambia njiani mtoto alikuwa analalamika sana juu ya kile ambacho kinatokea. Anasema mama yake amemkosea sana kwa kurudia tena kumnyima furaha ambayo alikuwa ameitengeneza kwa muda mrefu. Basi mama alihitaji kumpeleka mtoto kwa yule mwanasaikolojia ambaye alikuwa ameweza kumtibia bibie kwa mara ya kwanza, lakini bibie anaonekana kuwa tayari kuelewa juu ya kitu chochote zaidi ya kuhitaji tu apewe nafasi ya kukutana na Megan. Unaambia kilikuwa ni kizaazaa kikubwa sana po, na Megan alikuwa ametulia taratibu. Habari zilianza kusambaa katika mitandao mbalimbali na vyombo vikubwa vya habari kwamba mtu ambaye anafahamika kwa jina la David anasema Megan amekuwa ni kitu muhimu sana katika maisha ya watu, lakini pia Megan amekuwa ni kitu ambacho kinapendwa na watoto kwa namna mbalimbali. Na isitoshe pia huyu mtoto aliweza kusimulia vitu vichache tu ambavyo alikuwa ameshare moment na Megan na kusema Megan ni kiumbe kizuri sana, hivyo wanahitaji kuhakikisha wanakiwekea ulinzi na kukiwekea nafasi ya kuendelea kuishi nacho.
Lakini hiyo ilikuwa inamshangaza sana mama kwa sababu aliona tayari kuna kitu ambacho kimekuwa ni cha hatari zaidi kutoka kwa huyo Megan. Sasa leo mama akiwa amemfuata bibie, bibie aliweza kumshambulia ili mshangaza sana mama kwamba imekuwaje mpaka imefika stage binti yake anaweza akamshambulia kisa tu mdoli. Hayo mambo hayo. Lakini mama alihitaji kumsikiliza binti yake na kumwambia kitu kimoja tu. Jua kile ambacho anakihitaji na nafikiri ni kitu sahihi sana, ataweza kufanya namna kuhakikisha anafanikisha swala la huyu binti yake kupata tena nafasi ya kuishi na Megan. E bwana, kumbuka hii ni sehemu safi kabisa pili ya tamthilia bomba sana hapa ya Megan ikiwa inapigwa kutoka SDC Production. Tukutane katika sehemu ya tatu kujua je itakuwaje kwaje sasa kama Megan atapata nafasi tena ya kurejea katika hii familia, na ameshajua huyu mama tayari ameanza kuifuatilia siri yake. E bwana, tukutane katika sehemu ya tatu ili kujua mengi zaidi. Asante sana kwa time yako, usahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Let's say ciao ndani ya nyumba tena hapa.